Okay, hii filamu ya RedFlag nime lead character, main character kama mimi Rammy Galis naitoka Nigeria kuja Tanzania kutafuta maisha, lakini nakutana na binti wa Kitanzania ambaye natokea kumpenda zaidi, lakini mwishowe matatizo, vifo vinatokea na mimi hatimaye nataka kurudi nyumbani na yeye ananing'ang'ania anataka kurudi na mimi nyumbani.
Wewe ni Mtanzania na ni mwigizaji kutoka Tanzania. Hauioni kwamba umepresent culture sehemu nyingine kwamba Mtanzania lakini umecheza uhusika wa Nigeria? Huioni sawa, umeitwa umefanya story, lakini kwako unaichukuliaje kusimama kama Mnigeria?
Kwa sababu unajua ukiwa kama mwigizaji, hata leo nikikwambia uigize kuwa mwizi, hauwezi kumkatalia director. Kiprofession lazima uwe mwizi katika story. Kwa mimi kuwa Mnigeria haihusiani na uhalisia wangu au asili yangu. Mule ni story, nimeplay character ya Fred na sio Rammy Galis Mtanzania.
Okay, na umezungumzia kitu hapo ukasema IMDb kwamba wanachukua movie ambazo za Kiingereza tu, lakini tunaona China wana movie zao pale. China wanaongea Kichina sana lakini wanapitisha subtitle. Kwako unaizungumziaje kwamba ingefanyika kwa Kiswahili kwa Tanzania na ile part ya Nigeria ingebaki kwa Kiingereza tukaweka subtitle pale za Kiingereza na Kiswahili?
Unajua unapo break filamu kuifanya kwa Kiswahili automatic, una remote masoko mengine automatic, kwa sababu filamu za Kiswahili bado hazijagonga miamba za kifilamu za dunia. Kwa hiyo unapotaka kuintroduce Kiswahili utaintroduce ndani ya filamu moja kwa moja, lakini ukisema ufanye moja kwa moja filamu ya Kiswahili kama wao wanavyofanya, kwa sababu wao wanategemea pia kuiuza Nigeria, wanategemea pia kuiuza nchi zingine ambazo takriban zinazungumza Kiingereza zaidi. Kwa hiyo wao ndio investors. Ningekuwa mimi ningekwambia yes, ningeweza kufanya, lakini sikuwa investor. Kwa hiyo hii ni nafasi ya wao, wanaangalia wakifanya lugha ya Kiingereza kwenye filamu inawafikisha wapi na mrejesho wake unakuwaje.
Okay, imeni remind kitu hii movie nilipoiona, kwa sababu labda wewe ni kwa sababu ni production ya mtu mwingine na umeitwa kufanya kazi. Mimi nilipoiona tu ikani remind Dar to Lagos alofanya marehemu Steven Kanumba kipindi kile. Ilikuwa ni production nzuri. Lakini kwenye filamu kuna makosa baadhi ambayo nimeyaona. Nataka uniambie production ilichukua muda gani mpaka kukamilika, na kuna makosa ambayo yapo kama makosa ya baadhi ya sini, kuna sini inaonekana ya ofisini tena imepigwa tena nguo zile zile. Kuna sini ile jamaa ambaye amekutana na yule demu pale akaomba kinywaji, hajapewa kinywaji, sini ikaisha hivyo. Haya makosa nyinyi mlikuja mkayaona baadaye?
Kwa jicho lako ambayo wewe umezungumza, kwa sababu labda umeona hivyo, lakini director wa sinema na director wa story wanaliona hilo kabla yako wewe hujaliona. Kwa jicho la kisinema lile ilikuwa ni mwendelezo baada ya kazi na kabla ya kazi. Umenielewa vizuri?
Okay. Okay, nimependa flow ya movie ilivyoenda, nimeona kuna vitu vya ubunifu zaidi, movie za nje, kama kuna ile scene ambayo demu anaongea he told me, afu jamaa anapokea zile cuts nini za zimekuwa poa sana. Niambie ina impact gani kwa kupremiere movie kwenye cinema kwa hapa nyumbani?
Kwa sababu bado tuna tatizo la distribution. Kwa hiyo hii impact bado ni ndogo sana. Utafanya ukumbi wa sinema, utauza tiketi, lakini haitarudisha gharama za filamu kwa sababu bado hatuna stabilization ya market ndani ya nchi. Kwenye distribution bado, kwenye swala la kuuza kwenye mitandao bado. Kwa hiyo hii bado kwenye economic standard ya filamu haijakaa vizuri, lakini bado tutawarudisha wale ambao walitaka kupotea kabisa, kwa sababu tunao mashabiki hai ambao bado wanapenda filamu zetu kama leo walivyofika wote.
Okay, na najua hii imekuwa safari ndefu, ilikuwa ni journey ndefu mpaka wewe kufanikiwa kufika hapo. Na kuona mbali kama miaka kadhaa ama siku chache mbele. Hongera, umefanya kitu kikubwa. Niambie, bado nyumbani tunatakiwa kufanya nini ili kuweza ku cross border? Najua kwa sababu una experience, umefika kule, umepiga hatua na unapiga hatua, umepata nafasi ya kuwa mwanachama wa Nollywood. Hongera. Niambie, nyumbani tunatakiwa tufanye nini? Kitu gani ambacho kinatukwamisha?
Waigizaji wenzangu wa Tanzania, tunapaswa kuthubutu, kujaribu na kupenda kazi zetu. Tukiishia kwamba mimi naitwa Rammy Galis, nikisimama Kariakoo watu watanionyesha vidole nikaridhika, siwezi kupanda ndege nikafanya kazi na wa Nigeria, siwezi kupanda ndege nikafika Marekani. Lazima tuthubutu, tujaribu. Kama ni gharama basi tuweke, tu invest, tu risk.
Tuangalie tunaliteteaje soko letu, kwa sababu kelele nyingi zimekuwa mbona video music inafanya video bora, lakini sinema zetu, filamu zetu hazina ubora. Nafikiri hawa wenyewe wasingethubutu kwenda South Africa kwenda kufanya hizi video, leo tusingeinyanyua industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo Watanzania, waigizaji wanaopenda kuwa waigizaji, tuthubutu, tujaribu. Mimi nilisafiri kwenda Ghana, simjui mtu, anijui mtu. Nilishuka airport nikasema nataka kufika hotelini kwa budget yangu ndogo sana. Nikafika hotelini nikamwambia jamani, nahitaji kufika Ghana Film Association. Nikafika kwa sababu mimi best actor wangu wa Africa ni Majid Michael. Kwa hiyo ni Mghana, nikasema acha niende Ghana, nikaacha Nigeria. Kumbe bado hawa wa Ghana pia wanategemea soko la Nigeria. Kwa kufika kwenye Film Association nikajitambulisha vizuri, nimekula suti zangu, huwezi kujua kama nimeazima, eh? Nimependeza vizuri, nikasema okay fine, mimi nataka kufanya kazi na nyinyi, mimi ni mwigizaji kutoka Tanzania. Nakumbuka mwaka huo filamu yangu ya Cha Usiku ilikuwa ina hit sana. Nikasema nitumie loophole hiyo hiyo kwa Cha Usiku ambayo Tanzania wanaijua. Na hata walivoni Google wakaniona najulikana kwetu, lakini kwao sifahamiki, wakaniambia tumependa uthubutu wako, tutakusaidia. Na ndipo nikakutana na Future Destiny.
Okay, na hiyo ni umezungumzia kwa upande wa wasanii kwamba effort ambazo zinatakiwa zifanyike. Unaizungumziaje kwa upande wa government sasa? Nini unatamani kuambia government wafanye?
Bado nitasema serikali tusaidie sisi vijana ambao tunategemea soko la filamu kutulishia familia zetu, kuwaendeleza wadogo zetu, kuwasaidia ambao wanatakiwa kusaidiwa. Serikali ingeweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimejifunza Nigeria kuna sehemu mbalimbali za kiserikali, kama wewe unatambulika, unapewa mikopo, unafanya filamu, unarudisha mrejesho. Serikali ina namna nyingi, tusaidie hata kwenye namna ya usambazaji. TRA wasikabe sana katika masuala ya DVD, kwa sababu sasa hivi tuna license za sticker, kwa sababu bado filamu zetu hazilipi. Wangetupa fursa tofauti tofauti za kiserikali ili tuweze kusaidiwa na ili iweze ikatuboost katika industry yetu.
Okay, bwana, shukrani sana kwa time yako.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.